Assalamu alaikum, karibuni tena katika channel yangu, na siku ya leo nitaonyesha jinsi gani ya kufanya chicken soup, supu ya kuku yani. Na mahitaji yangu, nahitaji kuku, chumvi, thom na tangawizi mix, kama kunayo separate sawa, pilipili manga, manjano, kuku kama hivyo nimemkatakata, na vitunguu shavikata, na mixed vegetable, no problem ikiwa uko nazo pembeni za pembeni, yani hizi ni frozen, na tomato mbili na viazi, natumia viazi viwili hapa, na Maggi ya kuku, hii Maggi, yes. Alafu nina pilipili mbichi, kisha nina limao. Utaweka mafuta kiasi kidogo tu kwenye sufuria kusudi ya kukaangia vitunguu vyako. Kisha utakaanga vitunguu vyako kiasi. Mi hupenda kuweka chumvi kwenye vitunguu kusudi kupata haraka rangi ya brown na valainika mapema yani. Ni simple recipe, ikiwa mwenyewe umechoka na michuzi michuzi waweza kutumia hii. Alafu tomato zangu mimi nimezikata ndogo ndogo, ikiwa wewe utazisaga no problem. Mimi nimezikata ndogo ndogo sana kama hivyo utakavyoona hapo hivi. Alafu utazichanganya changanya pamoja na vitunguu, kisha utazifunika, kwa sababu ukizifunika zitazidi kuwa laini, zitaiva haraka yani. Na hivi zilivyokuwa nimezikata ndogo ndogo, so zitaiva kwa haraka. Tayari kama hivyo unavyoziona, naweka mchanganyiko wangu wa tangawizi na vitunguu thomu pamoja, kisha na mix pamoja vote. Alafu nitaweka viazi vangu pamoja na chicken wangu pamoja na kuku wangu, kupata pia kuku wapate kuchanganyika vizuri na hiyo tangawizi na thomu pamoja. Lakini ikiwa viazi vyako wewe vya kuiva haraka, na kushauri usiweke sasa mapema sana, maanake vitavurujika. So utaweka baadaye kiasi. Ikiwa viazi vyako vigumu kuiva kama hivi, utaweka mapema. Kisha utaweka spices zako. Unajua supu haitaki spices nyingi kama vile michuzi nini. La. Spices yako ambayo utakayotumia, kama hapa nimetumia mimi, nimeweka kidogo mdalasini, ikiwa utapenda. Mimi napenda mdalasini, ikiwa utapenda kidogo sana. Zaidi ni pilipili manga na manjano. Na kama hii Maggi ya, yani kuleta ladha ya chicken ya hiyo supu, Maggi ama Royco enough kabisa, na pilipili manga na manjano yako. Kieka mi spices nyingi itakuwa si supu tena, itakuwa ni mchuzi. So nakushauri hivi, usiweke ma spices mingi. Jaribu kufanya hii recipe, alafu utaniambia, utaniwekea comment yako hapo chini, recipe yako I mean, supu yako vipi ilivyotoka na recipe hii. Okay, utachanganya viungo vyako vyote ulivyoweka, kisha utafunika kiasi kama dakika 5, alafu utaweka zile frozen mixed vegetables zako. Lakini hapa kwa sababu hizi mixed vegetable frozen ni tayari zilishachemshwa, kwa hiyo zako wewe ikiwa utapata fresh Itabidi na, yani nakushauri uziweke mapema. Wakati pale weka tomato, weka kama carrot huwa ni ngumu kuiva, weka na carrot zako, weka hizi peas zako, najua utakuwa umezichemsha pembeni kusudi, maana ni ngumu sana kuiva, lazima uzichemshe pembeni ziive kwanza, kisha utaziweka. Hizi Kiswahili wanaita njegere. Alafu utaweka chumvi yako kiasi unavyopenda, kisha utaweka na maji sasa, kwa sababu ya kujitoa na supu moja kwa moja, utafunika. Usije ukaweka maji mingi sana. Maji tumia 2 mug peke yake, 2 mug peke yake. Utachanganya kiasi, alafu utafunika supu yako. Utaweka limao lako. Mimi nimeweka limao zima lile moja moja zima. Ikiwa wewe utaona ni nyingi, unaweza kupunguza ukafanya limao moja, yani mimi nusu, ama whatever utakavyokuwa wapenda. Supu yangu kama hivyo unavyoiona ishachemka tayari. Usi nimeweka limao, hata kala pia imebadilika, imekuwa nzuri zaidi, manjano manjano nzuri kama mix. I hope utakuwa umependa video hii, na kwa video zingine zaidi usisahau ku subscribe channel yangu kwa sababu ya kupata video nyingine, na kushare na wenzako ikiwa umependa video hii, na usisahau kuweka like yako